Meki niseme pole kwa kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa ugenini. Kwanza matokeo haya nyie mmeyapokea?
Kwanza asante, na sio matokeo mazuri kwa sababu jinsi ligi inavyokwenda, tunazidi kudondosha point, kwa hiyo tunakuwa tunatoka kwenye malengo yetu, lakini ndio mchezo wa mpira unavyokuwa. Tumepoteza leo, ina maana sio nzuri kwetu, lakini haina jinsi, inabidi twende tukakae chini ili tuangalie game zinazokuja tunafanyaje ili tuweze kupata matokeo.
Mmeonekana kutengeneza nafasi lakini pengine wachezaji hawazigeuza kuwa magoli. Changamoto ni nini hasa siku ya leo kwenye mchezo huu, lakini pia nini ambacho anakwenda kuzungumza na nyota wako sasa kutumia nafasi kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu ligi ndio inaenda mwishoni sasa?
Kikubwa ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi, tutoe hiyo kutengeneza nafasi yawe magoli sasa. Hicho ndio kikubwa, na vile vile lazima tuangalie timu kiujumla inavyokwenda, ina maana tunaruhusu magoli, unaona. Kwa hiyo lazima kuna sehemu kuna shida kwenye ufungaji, na tunaangalia tunapokwenda kufunga jinsi gani na tuweze kudefend.
Mchezo unaofuata nini sasa malengo yako kwenye michezo iliyosalia, kwa sababu ni kama nilivyosema mwanzo?
Na sasa hivi nafikiri kuna mchezo wa FA wa robo finali. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tutajikita sana maandalizi ya mchezo huo.
Mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, lakini pia ukiangalia na mwenendo wa kikosi chako, ni kwa asilimia ngapi unaona malengo ya klabu yanaenda kutimia?
Malengo baadaye, kwa sababu watu hawajaachana sana. Zimebaki mechi 7, ni nyingi. Umeona? Watu wana pointi, hata yule Mtibwa ambaye yuko chini bado anaweza akasurvive na akaja juu. Unaona, kwa sababu wana pointi watu 30, 28, 27, 25, 22, 21, 17. Kwa hiyo ukishinda mechi moja unasogea sehemu. Kwa hiyo kikubwa ni kuokota tu, kushinda mechi zako.
Na baada ya game dhidi ya Azam, malengo ya timu bado ni kufika nafasi ya nne ya msimamo.
Bado yapo.
Shukrani coach.
Asante.